Ashhadu
Ashhadu
an la
an la ilaha
ilaha illallah.
illallah.
Sema ashhadu
Ashhadu alla ilaha illallah.
an la ilaha illallah. Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illallah.
an la ilaha illallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa kipindi cha Da'wah Mitaani. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kagona, karibuni sana katika watazamaji ulio bora kabisa. Leo tukiwa katika kipindi mkipendacho cha Da'wah Mitaani, tukiwa katika mtaa wa River Bank, ni katika eneo bunge la Embakasi East. Na leo tumewatembelea ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu kama kawaida yetu, ili waweze kutuuliza maswali. Na swali la leo tungependa kujiuliza, Mwenyezi Mungu ni nani na uweza wake ukoje? Kwa hivyo ungana nasi ili tuweze kufaidika pamoja.
Mimi nitaangalia kamera kweli mimi.
Endelea na kazi yako.
Unajua vile.
Wewe endelea na kazi yako, hata usiangalie kamera, wewe ongea tu.
Sasa unajua hiyo concentration ni noma sababu natoka huku ni kuja huku, sijui mwanzie mwingine kwanza ndio mnikujie baadaye. Hata marafiki zangu ma ODM hapa saa hizi wakija hapa watakauka. Sasa hakuna kuongea ongea maswali maswali.
Okay.
Pengine nikimaliza hii hapa juu tena niko na juhudi nyingine nikimaliza hii.
Sawa. Kwa hivyo kwa siku ya leo huwezi.
Saa hizi hapana, saa hizi hapana.
Yaani wewe sasa hii tumetoka kusema brother, wewe uko na swali labda kutuuliza sisi Waislamu.
Sina swali.
Unaonaje mimi nikuulize swali? Kwanza unaitwa nani?
Naitwa John. Naitwa John.
John. John, mimi ni Muislamu na wewe?
Mi ni Mkristo.
Umewahi kusikia kuhusu Uislamu?
Hapana.
Ongea kama mtu amekula nyama vizuri, mtu ameshiba. Mwanaume anajua uogopi, unaongea kwa sauti. Una swali lolote unaweza kuuliza Waislamu?
Hapana.
Unaonaje uwe Muislamu?
Hapana. Mi ni Mkristo damu.
Wewe ni Mkristo damu. Hata mimi ni Muislamu damu, lakini unajua watu huulizana maswali kwa sababu kuna kitu labda unaweza ukanifunza kuhusu Kristo na mimi nikufunze kuhusu Uislamu.
Sioni.
Habari zenu? Sisi ni wageni wenu. Naitwa Ramadhan na ni Muislamu, na leo tuko mtaani kujuana zaidi na wasiokuwa Waislamu. Na kama mko na swali lolote kuhusu Uislamu mnatuuliza sisi, Mungu akijalia tunaweza kuwajibu vizuri sana. Labda tuanze na wewe, si ndio?
Mimi sina swali. Sina swali.
Kama una swali, mimi naweza kuwa na swali nikuulize.
Nitajaribu.
Vizuri, kwanza utuambie jina lako na dini yako.
Mimi ni Job Wamalwa, ni Mkatoliki.
Mkatoliki. Ala, sasa si unaona vitu kama hivyo. Watu kusemezana inasaidia sana, sababu sisi sote ni Wakenya na dini isitufanye kuwa maadui, si ni kweli?
Ni kweli.
Sisi Waislamu tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na tunaamini na mitume wake. Kwa mfano tunaamini kuanzia Adam kwamba ni nabii wa Mwenyezi Mungu mpaka kwa Yesu na Muhammad. Je, nyinyi mnamjua Mtume Muhammad?
Sisi hatujui Mtume Muhammad.
Hujawahi kusikia akitajwa?
Huwa tunasikia tu lakini hatujui stori zake.
Sasa unaona, ungeniuliza habari zake ningekupasha vizuri sana. Na Yesu unamfahamu pia?
Yesu namfahamu.
Unamjua kama nani? Yesu ni nani?
Katika dini yetu Yesu ni Utatu Mtakatifu.
Hebu eleza kidogo.
Kwa dini yetu Yesu ni Utatu Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu ni wangapi kwani?
Si ni Mungu ni mmoja
Ambaye anaitwa Yesu ama Baba ama Roho?
ambaye anaita Yesu, anaitwa Yesu.
Aha. Sasa unaona una maneno mazuri. Sasa Yesu sisi kwetu tunaamini ni mtume, prophet. Na alitumwa na Mungu ambaye yuko mbinguni.
Ambaye alituma malaika Gabrieli aende kwa Mariamu akampa habari njema, atazaa mtoto mwanamume naye atamwita Yesu. Sasa huyo ambaye alimtuma malaika, nyinyi mnamfahamu?
Unajua sisi tunasoma Biblia kuna kwa kitabu ya Isaya, the prophecy of the coming of Messiah. Si tunaamini Mungu alituma mwanawe, mtoto wake,
Ambaye ni Yesu.
kukuja kutukomboa. Haya.
Na Yesu huyu ndio amesema ndiye Mungu mwenyewe.
Yesu huyo ndio Mungu mwenyewe.
Sasa unamaanisha Yesu ambaye ndiye Mungu alipokuwa katika tumbo la Mariamu, Mungu alikaa ndani ya tumbo la Mariamu.
Swali yako ni ngumu.
Labda wamama, unajua wao ndo wao wanabeba ujauzito. Madhi, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Flavia.
Hebu msaidie huyu, maana ameniambia Yesu ndiye Mungu. Na mimi ninavyojua Mariamu alibeba ujauzito miezi 9. Wewe unaamini Mungu alikuwa katika tumbo la Mariamu miezi 9?
Hapana. Unaona, Mungu ni baba na alikuwa na wasaidi. Mtoto ndio Yesu, mtoto wake yule wa kutugomboa. Yule aliyetumwa kutugomboa. Yesu ni yule alitumwa kutugomboa. Na damu yake iliyomwagika msalabani ndio iliyotugomboa.
Sasa asante. Kabla ya kufika hapo kwa damu, wewe unaamini Yesu ni Mungu?
Hapana, Yesu ni mwana.
Wewe huenda kanisa wapi?
Catholic.
Ndugu, huyu mama mwenzako hapa ni mtu wa Catholic. Na anasema Yesu sio Mungu, na wewe umesema ni Mungu. Sasa uone hapa umetuchanganya.
Unajua pia sisi tunasoma tu maandiko.
Ndio.
Ya, tunasoma tu maandiko.
So ukasoma kwenye maandiko ukasikia Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Andiko gani?
Siko the prophecies of Isaiah.
Katika Isaya inasema Yesu ni Mungu.
Sijui kifungo lakini hapo ndio ilikuwa inatabiri.
Aha. Hujui. Unajua uzuri ukisema hujui unasema vizuri kuliko kuna watu husema Yesu ni Mungu na anasema anajua, kumbe hajui, na hajui kama hajui. Dada, habari yako? Unaitwa nani?
Kristo.
Na wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mkristo.
Dhehebu gani labda?
Roho.
Ah, wale mnavaa ile nguo kama Waislamu. Sasa sisi Waislamu leo tumewatembelea. Tuulizane maswali kidogo, tufundishane. Wewe nifundishe mambo ya roho kidogo na mimi nikufundishe mambo ya Uislamu. Una swali lolote unaweza kuuliza Waislamu?
Swali.
Unaonaje mimi nikuulize?
Niulize tu.
Haya. Mbona hujawa Muislamu mpaka leo na naona hapa karibu kuna Waislamu wanaishi na nyinyi hapa?
Natamani kukua lakini sina wa kunisilimisha.
Una bahati leo nimefika hapa. Utasilimu tu ukitaka. Leo leo tena hapa.
Mzee amesilimu lakini mimi bado.
Ala, mzee amesilimu lakini wewe bado. Mimi nataka usilimu na wewe. Tumalize story hapa leo.
Na kama sijajitayarisha.
Kujitayarisha ni wewe tu vile umefika hapa, maneno useme maneno alafu mengine tufuatilize baadaye. Nikutafutie buibui, mzee akikuona hivi afurahi.
Mnaweza nipea muda ama ndio nijitayarishe juu nilikuwa ninaenda soko.
Unaishi wapi?
Hapo mbele si mbali.
Sawa, we jiandae alafu mama si unajua kwa huyu? Atatuelekeza. Enda ujiandae, pelekea watoto. Ni nini umenunua?
Omena.
Omena. Enda wapikie na kuoni vizuri alafu baadaye tunakuja. Lazima tutembee. Kama mzee ni Muislamu lazima tufike huko. Labda na mama unaweza sema kitu. Kwanza utuambie jina lako.
Mimi naitwa Evelyn Auma.
Mtu wa wapi?
Mimi ni wa Siaya.
Siaya ndo dala. Leo unasemaje na wewe uwe Muislamu? Maana huyu ameamua lakini anasema sasa hajajipanga. Na wewe unasemaje tukiendelea kusubiri mahindi yaive?
Mi sina neno.
Una dini?
Sina neno lakini niko na dini.
Ah, dini yako ni gani?
Catholic.
Na hapa Catholic mko wengi. Unaonaje uwe Muislamu?
Mm. Hapana.
Kuna kitu kibaya labda umeona katika Uislamu?
Sijaienda hata huko.
Leo ndo tunakaribisha uanze sasa, tukufundishe polepole.
Mi siendi huko.
Eh?
Siendi huko.
Kwa nini?
Ah, mi hiyo dini yangu tu ndio nitakaa tu.
Ya Catholic.
Mm.
Sasa kuna mzee mmoja anaishi kule Roma. Nasikia anaitwa Papa ama Baba Mtakatifu, si ni kweli?
Mm.
Unamfahamu vizuri?
Namsikianga tu lakini sijai muona.
Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 9 inasema msimwite mtu yote baba duniani. Umewahi kuona maandiko kama haya labda?
Mm.
Evelyn.
Eh.
Angalia huku bwana, huku usiogope kamera, angalia huku.
Eh.
Ni ngumu eh?
Ni ngumu hiyo eh.
Ah, sawa. Jiandae andae, tutarudi. Tutakuja kula mahindi. Yeah. Mama, habari. Labda tunaweza kusalimia kidogo. Mimi naitwa Ramadhan na leo tumetembea hapa Riverbank kuja kuongea na watu kuhusu mambo ya dini tu, sio siasa wala kitu ingine. Sasa una swali lolote unaweza kuuliza kuhusu Uislamu kabla mimi sijakuuliza? Labda tuambie jina alafu uulize swali lako.
Hiyo swali ni ngumu.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jane.
Aha. Kanisa lenu linaitwaje?
Roho.
Aha. Unaonaje iwe Muislamu? Maana vile ulivyovaa, umevaa kama Muislamu tu. Umependeza kabisa. Tuanze kwenda msikitini pamoja na wanawake wa Kiislamu, mnaswali pamoja, ujifunze Uislamu polepole. Unasemaje?
Kwa hiyo naona ni ngumu juu huku ndio nilizaliwa kwa hii kanisa yangu nikalelewa hapo. Sasa kwenda kwanza tena kwa kanisa ingine ni ngumu sana kwangu.
Uislamu ni very simple. Huwa tunafundishwa kwamba Mungu ni mmoja peke yake, Nyasaye en achiel kende. Alafu tunaambiwa Yesu en jaote, Muhammad en jaote. Hivyo tu, sinaona ni oktek.
Naona ni the same, lakini venye naonanga watu wanasema basi naona iko tofauti juu watu wanasemanga Waislamu hawaombi Jesus. Sasa sijui.
Ni kweli sisi hatuombi Jesus kwa sababu Yesu alipokuja alifundisha watu. Ukisoma katika kitabu ya Marko 12 mstari wa 28 mpaka 29 anasema Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Na alipokuwa anafundisha wanafunzi wake kusali, aliwaambia Mungu ako wapi? Mbinguni. Sasa sinaona kuna Mungu anayestahili kuabudiwa lakini sio Yesu.
Ni Mungu Nyasaye.
Nyasaye. Na hiyo ndo Waislamu wanaabudu Nyasaye peke yake. Very simple.
Kweli sijaamini
Kwa nini usiamini?
juu venye watu wanasema iko tofauti na venye unaniambia.
Unajua watu ndio wanasema, lakini tukiangalia katika vitabu utakuta vitabu. Nikusomee Qur'ani uone.
Kwa dakika kidogo tu nimechelewa kidogo.
Nakusomea ili tujue watu na kitabu ya Mungu nani anasema kweli. Unaona? Nataka nikusomee sura ya 22 inaitwa chapter 22, alafu nikusomee verse ya 77. Andiko moja tu alafu uende. Inasema, unajua kusoma Kiswahili?
Soma tu.
Aya, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini, swalini, rukuuni na sujuduni na muabuduni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufuzu. Unaona? Sasa Qur'ani inatuambia tuabudu Mwenyezi Mungu Mola wetu achiel na tufanye mema. Ukisikia kurukuu ni ile kuinama hivi mbele ya Mungu, kusujudu ni kuweka uso chini kama vile Yesu alikuwa na swali, na tufanye mema. Hapa kuna kitu mbaya?
Hakuna.
Sasa hawa wanakuambia kwamba Waislamu ni watu wabaya, hawa wanakudanganya tu.
Hawasemangi ni wabaya.
Wanasemaje?
Wanasemanga hawaombangi Mungu hii yenye tunaomba.
Tunaomba huyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Sawa.
Kwa hivyo huna swali lingine?
Sina lingine.
Karibu sana uwe Muislamu.
Haya, nawe pia.
Mama, habari? Mimi naitwa Ramadhan. Pole. Acha nikuchukulie. Mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu. Na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Masi.
Dini yako?
Mkristo.
Unaonaje leo uwe Muislamu? Kwa sababu watu wengi wanakuwa Waislamu.
Hapana.
Kwa nini usiwe Muislamu?
Juu sijasomea hizo manini zao, manini mashari, hizo
Hiyo mambo ya Qur'ani hujai kusoma hiyo? Nyumbani ni wapi?
Kakamega.
Kakamega Waislamu ni wengi sana. Kakamega County Waislamu ndani ya Kenya, kama kuna county inaongoza na Waislamu ni Kakamega County. Ukienda Mumias, ukienda huko Shianda, sijui wapi, huko kote Waislamu wamejaa. Unaonaje wewe uwe Muislamu tukufundishe polepole?
Kushika ndio itakuwa ngumu.
Hebu niulize swali lolote ambalo ungependa kujua kuhusu Uislamu ambayo inakusumbua, ambayo umesikia mimi sitakuwa Muislamu kwa sababu ya kadha wa kadha. Niulize swali moja.
Swali yangu ni hii. Juu Waislamu nasikianga wakisema ati Yesu ni mtumwa. Sasa hapo ndio sijai elewa kwa nini wanamaanishanga Yesu ni mtumwa.
Yesu ni mtume alitumwa na Mwenyezi Mungu, na tunaamini hivyo, na pia tunaamini hata na Muhammad ni mtume kama Yesu. Sasa kwa nini tunasema hivyo? Mwenyezi Mungu ndiye anasema katika Qur'ani, ukisoma katika Qur'ani sura ya 3 aya ya 45 aya ya 49, Mwenyezi Mungu kabla hata Yesu hajazaliwa alisema atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Ukisoma katika Qur'ani katika sura ya 61 aya ya 6, Yesu alipokuja akaambia wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Ndio maana tunasema ni mtume. Hata katika Biblia pia ameitwa mtume.
Oh, so ndio maana nilikuwa nauliza hivyo. Juu Waislamu wanaitanga Yesu ni mtumwa na si tunaamini Yesu ni mtoto wa Mungu, tukisifu hivyo Ukristo yetu.
Hivi ukisema kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, kwani Mungu anazaa? Hebu njoni mumsaidie mama. Njoni. Mungu anazaa?
Hawezi akasaa, but si walitumia, si unaona yeye anafuata, anaabudu, yani anaamini Mungu, Papa muumba wake. Mungu.
Nani alimzaa Yesu?
Si ni Maria.
Kwa hivyo Yesu ni mtoto wa nani?
Ni wa Maria, but si Yesu, Mungu alituma malaika wake, ndeni ndio Yesu akazaliwa.
Kwa hivyo alizaliwa kimiujiza au kuna mwanamume alitumika hapo?
Wa hapo sasa mimi siwezi. Inaweza kuwa miujiza.
Ukiwa Muislamu, wewe ukiwa Muislamu utapendeza sana. Ukivaa buibui utapendeza sana. Unaonaje wewe Muislamu tu, kwa sababu wewe unaonekana uko karibu sana kujua Uislamu.
We, hiyo kitabu ya nini siwezi nika kushika nayo, naweza chukua hati. But kuna time nilikuwa kitambo, nikikuwa huko ng'ambo, hizo mapuipuyu nilivaa. But nikakuja huku kaenda Kristo.
Ulienda Arabuni? Ulionaje Waislamu, ni wazuri ama ni wabaya?
Si wabaya, ni wazuri.
Kwani kuvaa buibui ni makosa?
Hapana, uko sawa.
Mimi napenda sana ukiwa Muislamu. Kwa hivyo fikiria fikiria, alafu ukiwa tayari uniambie.
Ni sawa.
Ha?
Ni sawa.
Ama umeamua sahihi?
Hapana, bado. Mkirudi tena.
Sawa, asante. Karibu sana. Haya. Mambo? Kwanza wacha tusalimiane kwanza. Habari zenu?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Ramadhan, na wewe?
Wesley.
Wesley. Usiende mbali, unamwacha Wesley peke yake alafu. Sasa sikia Wesley, sisi leo tuko hapa kuongea mambo ya dini, kuulizwa maswali, maana watu wengi huwa tunasikia wakisema Waislamu ni watu wabaya, wako hivi na hivi, lakini leo tunataka utuulize direct kuhusu Uislamu. Utuambie unajua nini kuhusu Uislamu, na kama kuna swali yoyote utuulize.
Mi kuhusu Waislamu, si mi najuana tu dressing yao, wanavaa makanzu nini. Alafu wana worship Friday, vitu kaa hizo. Alafu wako strict kwa dini yao.
Brother, unaitwa nani?
Felix.
Kuna lolote unajua kuhusu Uislamu? Wesley, usiende.
Hakuna kenye najua.
Unaonaje leo nikufundishe kitu?
Si mbaya.
Na wewe kwanza pia nikusalimie. Amani ya Mungu iwe nawe.
Mi ni atheist.
Wewe ni atheist.
Sijui kitu chochote kuhusu Mungu.
Njoo kwanza, njoo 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 njoo. Yaani huyo atheist anasema hajui Mungu. Ila saa hii kukilipuka hapa atasema Mungu wangu. Si ni kweli? Hasa Wesley, mi naomba uwe Muislamu. Nikupeleke msikitini pale uanze kujifunza dini polepole.
So unataka nikuwe Muislamu. So unajua unaniambia, unaona? Mimi ni suggestion yako. Lakini mimi suggestion yangu naona nini? Mimi niko sawa vile niko. Sitaki kuwa Muislamu.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo mimi.
Dhehebu gani?
Si mimi ni Mkadho.
Catholic wakiomba wanasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Si ni kweli?
Si ndio?
Baba ni nani?
Baba si bado ni, acha niseme ni God. Ati baba ni nani? Acha niseme ni God, acha niseme ni God.
God ni sifa, jina lake?
Jina lake. Si ni Mungu tu.
Yaani ukisema mkate ni bread bado hujajibu swali. Mungu ana jina?
Azi. Si hakuna jina mingi according to tribes where you come from, si ndio?
Karibu hapa. Yaani Mungu ana jina kwa sababu wewe si ni mtu. Una jina Wesley, si ndio?
Si ndio?
Mungu ana jina.
Mungu. Okay, wewe unamjua kama Mungu. Kwa English
Sisi katika Uislamu tunajua Mwenyezi Mungu ana jina ambalo ni Allah, na pia na majina mengine ambayo ni attributes ama sifa zake 99, kama vile mwenye kuruzuku, mwenye kusikia, vitu kama hivyo. Mungu wako ana jina gani?
Oh, si ni God, Nyasaye, Nyasaye.
Nyasaye. Sasa huyu kwa jina la mwana, huyu mwana ni nani?
Mwana. Ewe, hizo swali unajua umenipatia mpaka nifanye utafiti ndo nikujibu.
Ina maana unafuata imani ambayo huna uhakika nayo, unatakiwa kufanya utafiti.
Unajua tu dunia sasa hii msee akwangi straight na imani yake. Lazima unajua unadanganywa huku, unadanganywa huku. Lakini saa tutaendelea baadaye. Sasa niko na haraka nafika mahali.
Sawa, asante, karibu sana. Naam, tunaendelea tu bado na kusemezana na ndugu zetu, na hapa kuna kaka. Kaka, labda uanze kwa kutufanyisha jina lako alafu na dini yako. Nakushikia tu.
Mi naitwa Brayo. Na mi nilikuwa Mkristo lakini nikaacha kwenda church.
Brayo, ukisikia kina Brayo kina Kevo unasikia ni watu wanakuwa machachari sana. Brayo, umesema ni Brayo, si ndio? Ama Brian?
Brian.
Sasa Brian, kwa kuwa unasema huendi church, unaonaje uwe Muislamu uanze kwenda msikitini?
Si mbaya, bado ni dini tu. Bado inaweza kuwa ni poa tu.
Kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu ametuumba ili tuweze kumwabudu, na ikiwa uko duniani na huwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu, itakuwa huna faida. Ukisoma katika Qur'ani katika sura ya 51 aya 56, Mwenyezi Mungu anasema amewaumba wanadamu ili wamwabudu tu. Ndio lengo la kuumba mwanadamu. Hasa kama uko ready kuwa Muislamu, unaweza nikakusilimisha ama nikakwambia maneno ambayo utasema ili uwe Muislamu. Uko ready?
Niko ready.
Ah, vizuri sana. Nafurahi sana kusikia hivyo. Sasa utarudia vile ambavyo nitakavyokuambia. Sema ashhadu
Ashhadu
an la
an la ilaha
ilaha illa Allah wa ashhadu
illallah wa ashhadu
anna Muhammad
anna Muhammad
Rasulullahi.
rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Allah Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Isipokuwa Allah Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah,
ni mtume wa Muhammad,
ni mtume wa Allah.
ni mtume wa Allah.
Sasa Brayo, hivyo ndivyo kuwa Muislamu. Na mtu akishakuwa Muislamu hivyo umekiri kwamba unaamini Mungu ni mmoja na unakubali Mtume Muhammad ametumwa kwa watu wote. Very simple. Kusikia watu wakikwambia huko Waislamu sijui ni hivi ni hivi, au ni maneno tu ambao ni porojo. Kwa hivyo ungependa labda jina gani ukiitwa watu watafurahi, watajua huu ni Muislamu mwenzetu. Sio lazima kubadilisha, unaweza ukaitwa Brian, lakini kuna jina ukitaja hata ukienda msikitini watu watajua ni Muislamu mwenzetu.
Abubakar.
Abubakari. Naona wewe ulikuwa kidogo kuna information kuhusu Uislamu kidogo. Ama kuna rafiki yako yote anaitwa Abubakari?
Mamangu. Mamangu.
Mamako anaitwa nani?
Aisha.
Aisha. Yaani wewe ulikuwa mamako ni Muislamu lakini wewe sio Muislamu.
Eh.
Ala. Sasa karibu sana ndugu yetu katika Uislamu. Karibu sana. Na msikiti uko pale mbele. Uende pale kwa imam na utatupatia namba yako ya simu ili tuweze kusaidia namna utakavyoweza kusoma Uislamu. Na kama kuna swali lingine lolote utakuwa unatuuliza sisi. Sawa?
Sawa.
Labda kuna jambo lingine unaweza kusema la ziada?
Ah, sina ingine.
Karibu sana. Kwani wamehepa? Na vile mlikuwa mmetulia vizuri hapa. Bro, anataka kuuliza swali. Kaka, karibia basi. Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Tunaongea mambo ya dini leo. Utuambie na wewe unaitwa nani, dini yako, na kama uko na swali kuuliza Waislamu unatuuliza sisi.
Oh, mimi naitwa Lawrence Ndege. Nashiriki katika dini la Seventh Day Adventist. Mimi ni Mkristo na swali yenye nauliza Waislamu ya kwamba wameamini ya kwamba Mungu alitumia maneno kuumba nchi ama kuumba vitu, na isipokuwa haje huyu Mungu anaweza weka mtu akuwe kama binadamu ili akuje tuokoa. Hiyo ndio swali langu.
Mwenyezi Mungu ameumba kwa neno ambalo yeye huwa ni kun fayakun. Akisema kun fayakun, jambo liwe linakuwa. Na hata sisi ili tusimame hivi unavyotuona wanadamu, pamoja na kuwa ametuumba kwa udongo, lakini kwa kauli yake tu tuwe tukawa na sisi. Mariamu kwa mfano, si mnaamini Yesu?
Nimeamini Yesu.
Na si alizaliwa bila baba?
Ya, alizaliwa bila baba.
Mwenyezi Mungu, Qur'ani inatuambia kwamba alimpelekea, sura ya 3 ya Qur'ani aya 45. Alituma malaika kupeleka neno kwa Mariamu, akamwambia atazaa mtoto pasina kuingiliwa. Kun fayakun. Akasema tu neno, Yesu akawa kiumbe katika tumbo la Mariamu.
Hivyo ndio alifanya.
Lakini hasa mambo ya, unajua ameniuliza maswali mengi, lakini kuhusu kuokoa, kama mtu anaweza kuokoa mwenzake, huwezi kuokoa mtu kutokana na moto wa Jahannam isipokuwa atende matendo mazuri. Wakristo mnaamini Yesu alikuja kuokoa ulimwengu. Sasa wengi wanatenda dhambi, lakini ukimuuliza kwa nini unafanya hivyo, anasema mimi nishalipiwa deni na Yesu. Wewe unakubali maneno hayo?
Hakuna kitu kama hayo. Huyu si mwamini kamili wa Kristo Yesu. Ukiamini Kristo Yesu, ukishaamini Kristo Yesu vizuri, kwa hayo hautakuwa na shida ya dhambi, kwa sababu huyu Yesu atakuwa ndani wako. Akishakuwa ndani yako, atakupatia malaika wa kuongoza na utakuwa utajitenga na dhambi. Hiyo ndio maana tunaweza sema ya kwamba ukiamini Kristo, huyo Yesu Kristo, hautakuwa na dhambi ndani yako, kwa sababu atakuongoza. Na Biblia inasema ya kwamba msiendelea kufanya dhambi kila siku mkisema ya kwamba ati Yesu Aliwakufia msalabani. Si
Labda utuambie hapa kuhusu Yesu, kumwamini Yesu na kusamehewa dhambi. Unamwamini Yesu kama nani wewe?
nimemwamini Yesu, nimemwamini Yesu kama mwenye ametuwezesha tukue na uhusiano nzuri na Mungu mwenyewe. Hata kama wache nikwambie, hata kama wewe ni mwanasiasa, kama sasa nimeleta kwa practical life, wewe ni mwanasiasa na ulifanya makosa kwa watu wengine, unaweza ita agent wako. Ukishaita agent wako, agent wako wanakaa chini na wao wenye ulimkosea mnakaa pamoja. Kwa sababu mbono tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu hamkuwa na uhusiano nzuri na yule mtu. Sasa nikiita agent wangu watafanya aje? Watakuwa to link na Mungu. Jambo lingine nasema Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Alafu kama Mungu ni mtakatifu, Mungu hawezi linganisha na dhambi, hawezi kuwa karibu na dhambi. Na sisi binadamu tulifanya dhambi, yaani kila binadamu alifanya dhambi. Sasa kama sisi hatuwezi kuwa kwa huyo mwangaza wa Mungu kama hakuna Yesu, kwa sababu Yesu yeye hakufanya dhambi, yeye ndio anaweza kuwa karibu na Mungu ili atulink na Mungu.
Sasa kwa hivyo wewe unaamini Yesu kwako ni nani?
Nimeamini Yesu kama mkombozi wetu.
Na mtu akifanya dhambi anatakiwa kutubu dhambi zake au akae nazo?
Mtu akifanya dhambi anatubu. Hiyo ndio maana tunaita repentance, you repent, una repent dhambi zako.
Sasa wewe katika kurepent kwako Yesu anaingilia wapi wakati yeye mwenyewe anarepent kivyake? Yeye kama hana dhambi hana dhambi, kama anazo anarepent kwa Mungu. Wewe kwa nini usirepent za kwako Mungu akusamehe?
First, you can allow me to speak in English. Niongee kwa
It's no problem, you can speak in any language that you feel comfortable.
the reason why I must repent through Jesus Christ, because I am a sinner, and in the presence of God, it is in partners with the holiness of which that God cannot reach to any sin, because he is holy and perfect. So he did not associate with any sin, but with us, human beings, we are associated with the sin. So, but Christ is acting a link between us and God, meaning that he is sitting in the right hand of the Father, claiming for our sin. You get it? So,
Kindly, is it possible you assist us with those scriptures maybe? As you quote, it's better for you to tell us the Bible says in such and such a scripture instead of saying just quoting from your head.
in scripture, I can say so. If you read the book of Romans chapter 3 verse 2, it says that because the same way sin ilingia is the same way the sin it can be removed from human being, because sin enter through one person. So
Whose words? Is this Jesus saying this or Mr. Paul?
the person say these things. The person says this thing is God himself, Jesus Christ, and Paul himself.
No, it cannot be Jesus and Paul, because when these words were being written down, Jesus was not in this world. According to the Bible, Jesus had already ascended to heaven. So this is Paul who is telling you that sin came to this world through one person. And it is only through one person that the remittance of sin can be done.
The remedy of sin. No, if you read the book of the Genesis, both in the book of in Genesis, book of Genesis, it says that when human being enter into human, when human being enter into a sin, when human being enter into a sin, God came and cover human being. The God came and cover human being.
Alichukua kondoo akachinja, akishachinja kondoo akacover nayo the sin, and that sin, that
Sin ama uchi?
uchi, the uchi in symbolically means sin. So alichinja hiyo kondoo, na hiyo kondoo was to represent the Christ, meaning that Christ was supposed to be killed to cover our sin
Nani alisema hivyo?
in the Bible.
Biblia inasema mwenye haki, haki yake itakuwa juu yake. Msiue watoto kwa ajili ya mababa, wala baba asiue kwa ajili ya mtoto. Hii ya Yesu kuja kuuawa, nani alisema? Nani na imeandikwa wapi?
Hii kukuja kwa Yesu Kristo, it's symbolic act in Bible.
Where is it written kwamba it's symbolic or it's just an assumption that you are making that it is symbolic?
No, the scripture, it is studied through spiritual. Scripture is spiritual act. It's not something that you read and you get it through your humanly body.
Unaamini kitu kinaitwa utatu?
Utatu. Hebu explain, I don't know.
Kuna watu wanasema kuna kitu kinaitwa utatu mtakatifu. Wanasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu.
Oh.
Wewe unaamini mambo hayo?
Nimeamini there's Trinity.
Labda utusaidie, Trinity imeandikwa wapi katika Biblia?
Trinity means in the book of Genesis, that one is not, if nobody is talking. The Bible says when God created everything, they start, Bible says, let us, if you understand English.
I know, let us make man ama let us create man. Lakini swali langu ni je, neno utatu ndani ya Biblia lipo ama watu wanaweka?
Neno tatu lipo, iko.
Utatu. Tusaidie andiko, Biblia iko hapa.
Toa, leta nikuonyeshe.
Wewe sema tu tutasoma, hata nani, hata Kijaluo pia tutasoma.
Mi nataka ya English.
Wewe unatoka, wewe sema tu andiko, mimi nitakusomea. Kama hujui kusoma Kiswahili nitakusomea.
Si kusoma
Tunataka andiko utatu. Na likikosekana tu tusikizane, utasilimu, si ndio?
Wacha nikwambie. First, nataka ya English juu I'm not theologist, I'm just a Christian.
Even if it's English, si bado the same same books you find them here. So kama ni Matthew, say Matthew. I will read for you, no problem.
I know, but I don't know the specific verse.
You don't know the specific verse ambayo inasema utatu.
First, no, as I told you earlier, the biblical is a spiritual word. It's not something that you come and read with the human approach.
Omba Mungu akupe Roho Mtakatifu hiyo ambayo mnasema saizi ya kufungulie hilo andiko Utatu Mtakatifu. Tukikosa na kusilimisha, ukipata unibatize. Sema tu kitabu gani?
Naitafuta.
Aya, wewe endelea kutafuta kwanza, alafu ukipata utaniambia. Sawa. Brother, labda tunaweza zungumza kidogo. Utaki mambo ya dini? Niulize swali moja basi.
Mimi kujibu maswali inanilemeanga.
Ah, usijibu, mi niulize swali alafu mi ndo nitakujibu.
Mi sina neno ndugu yangu.
Basi mi naomba nikusilimishe uwe Muislamu kama mimi, uvae kama Yesu.
Mimi
Hutaki kabisa mambo ya dini, hutaki yani. Unaonaje tuongee kuhusu siasa ya Embakasi?
hata siasa siongeangi.
Haya.
It is no, in even that Quran you are talking about.
Inside there.
Wewe tafuta tu, haina shida, hakuna haraka, hakuna haraka.
Inside this book,
Madam, mko na swali labda? Sisi ni Waislamu, leo tumetembea huku, tunasemezana na wale wasiokuwa Waislamu, wanatufundisha mambo ya kwao na sisi tunafundisha yetu ya Waislamu. Mimi naitwa Ramadhan, na wewe unaitwa nani?
Hii ni Masi.
Masi. Masi katika Waislamu anaitwa Rehma.
Oh. Sijui.
Karibu katika Uislamu, alafu ukisilimu tunakuita Rehema.
Niko sawa na Ukristo. Mi ni Mkristo.
Yaani nini maana ya Ukristo?
Sijui.
Hujui maana ya Ukristo?
Sijui, yeah.
Unafuata tu, hujui maana ya Ukristo? Unaonaje mimi nikufundisha maana ya Uislamu, ndo ukiwa Muislamu utakuwa unajua maana yake.
Sio sahi.
Wenzako wamekimbia, hawataki kusikia maneno, si ndio eh? Unaogopa?
Nimsikize.
Ah, sikia. Sio ngumu. Sio ngumu. Kitambo gari ilifike, madam. Unaitwa nani?
Sasa unajua sisi tuwezi elewana na nyinyi.
Ah, huyu anaogopa. Ukiona huyu hapendi Mungu huyu. Ukiona mtu anakimbia maneno ya Mungu, huyu hapendi Mungu huyo. Amwendagi church. Ndio maana leo nasema, sikia. Kama uendi church, kwa nini tusiende mosque pamoja? Angalia huku nijibu, ona.
Sijui kuongea, ndashika siku tatu.
Ah, sasa unakimbia, si uniambie tu nikusaidie.
Yeah.
Bado hujapata hata moja.
Moja nishapata.
Moja umepata andiko kwamba limesema Utatu Mtakatifu. Hii mic ndakushikia, usije na shida.
Ya kwanza,
Ndo nakuuliza, kuna andiko Utatu Mtakatifu umetajwa?
you should not compromising me because it is no, it is explanatory.
No, I'm not compromising because you might be looking for other things.
You know, Bible is a theology fact. First, Biblia inasema Mungu akasema na tufanye mtu akuwe mfano wetu. Na if somebody says that tufanye, meaning that the people who are speaking there, they are more than one.
Ah, njoo hapa ndo pazuri. Njoo hapa. Kwa nini unaogopa? Sasa ngoja kwanza. Ndugu yetu kwanza atuambie. Unaposema it's more than one person who is speaking, why are you limiting to three?
The reason why I'm limiting to three is what I'm telling you. That is the fact. So you have to accept that this is first time when God was creating things. He was speaking more than two, more than three people. Meaning that anasema tufanye, anasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, na anasema tufanye.
Tufanye mtu kwa mfano wetu.
Hiyo inamaanisha there are more than three. So just wait for me.
More than one ama more than three?
More than one, meaning that there are more than one. So meaning that,
So how many were they?
but right now, they are more than one, meaning that they might be maybe 1,000 or two.
Yeah.
So what we are looking is who were they speaking. So this is the first verse. I'm looking for other verses I will give you through as time goes by.
Ah, sawa sawa. Continue searching.
But you have accepted that now God was talking. They were talking, they were sitting at a place talking to more than one person.
It does not mean they are many. Because according to the Bible, the Bible concordance, even if you read in the Bible commentary, the explanation of this verse, it says Mungu ametumia wingi kwa kuwa anajitukuza kwa sababu yeye ni tajiri wa kila kitu.
And I want you to understand this. First, if someone speaking about let us, meaning that is addressing more than two persons.
In English, if I say in English, for example, this is a boy.
It says let us.
How many boys are they?
This
Is a boy.
is a boy. This is a one boy.
What if I say these are boys? Does that mean it's one person or many?
That is not correct English. That is a repetition.
These are boys. One or many?
These are boys. That one is more than one.
More than one. Because now what is changing, there is the S and R. Okay? If there are many, if you are talking about many, you change from S to R. Is it okay?
Now, is there any day as we'll use to address one person? In English.
What if I
That is now English. I'm not an there's no way I've learned. Is there any in part of English is where as we'll use to address one person.
If I ask you, how are you? How do you reply?
I'm fine.
Why would you reply if I, is it in order if I ask you, how is you?
But in English category, there is no day as we'll use to address.
No, I'm asking, if I say, how are you?
So,
How are you? One person or many people?
are you? Are you? That is more than one person.
If I say, how are you? Is it okay? To one person.
How are you? It's okay.
But still it is in.
How are you? I don't mean.
How is you? How are you? Which is correct?
At how are you?
And how is you?
You cannot say in English at how are is you?
No, how is you and how are you? Which one is grammatically correct?
How are you is not English.
Huyu.
Bwana
Tafuta andiko.
na.
Tafuta andiko kwanza.
Salimia wazee wale, hebu wazee wale.
Tafuta andiko. Kwanza simamisha. Simamisha. Naweza kuongea kidogo, shika. Chunga kidole hichi kinazuia nani hapo. Mimi nataka niwe huku kuweka huko. Naam, alhamdulillah, bado tunaendelea katika harakati ya kuwalingania ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Lakini kazi hii sio kazi rahisi, kwa kuwa hili ni jukumu la kila Muislamu au kila anayeifahamu Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema khairukum man ta'alama al-Qur'an wa alamahu, kwamba mbora wenu ni yule ambaye anajifunza Qur'ani kisha akaifunza wengine ama akaifundisha kwa wengine. Hapa ni katika uwanja wa Jakaranda. Nafikiri cameraman unaweza kuonyesha watu, kama mnavyoona watu ni wengi, na leo ni siku ya Jumapili ambao watu wengi huja kubarizi, kupumzika, kucheza mpira na hata kufanya mambo mengine kama mnavyoona. Lakini na sisi Waislamu ikiwa tutajisahau, tukawa tunakaa misikitini, hatutaki kufanya kazi ya dawa, itakuwa ni mtihani sana kwa ndugu zetu hawa ambao sio Waislamu wakiweza kupotea, na sisi tutakuwa ni masuul, tutaulizwa. Njoo. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Bernard.
Bernard, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mkristo.
Unaonaje? Unaona watu walio hawavai mask. Watu wote uwanjani hapo hawavai mask. Umesikia mambo ya corona?
Eh,
Unasemaje kuhusu corona?
inaua
Umesikia imeua nani na nani?
watu wengi sana.
Sawa. Sasa sisi tuko hapa uwanjani tunaongea mambo ya dini. Una swali lolote unaweza uliza kuhusu Uislamu?
Hakuna.
Hakuna. Asante. Leo namuuliza Mkristo, unaamini ama unamuuliza Ukristo manake nini? Anaogopa mpaka kujibu, kusema kwamba Ukristo tunaamini hivi na hivi, hawezi kujibu. Muislamu naye ukimuuliza Uislamu manake nini, yeye moja kwa moja anakwambia ni imani ya kumpekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani haogopi, moja kwa moja anakopa majibu. Kwa hivyo imani hii bila shaka ni mtihani sana, na inatakiwa watu wote wawe Waislamu. Karibu ndugu. Karibu sana. Njoo, njoo, njoo. Njoo nikusalimie kidogo. Njoo usinipite hivyo. Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Nafikiri hapa tumewahi kufanya mahadhara hapa kabla ya corona huko. Na leo tuko hapa kuhojiana na watu ambao wamepumzika hapa kuhusu mambo ya dini. Labda nawe kwanza tufahamiane, kama nilivyokuambia mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Na wewe?
Mi naitwa Jared. Mi ni Mkisii.
Dini yako?
Dini yangu ni naenda PAG.
PAG. PAG unajua lazima tuambie maana yake nini. Maana kuna ingine nilisikia inaitwa People Against God.
Ndio hiyo.
Na
Ndio hiyo.
hiyo ni hatari. People Against God sio mzuri. Karibia tu ndugu, nawe pia usikilize kenye tunasema. Njoo tu. Sasa ndugu yangu, unajua nini kuhusu Uislamu?
Siwezi nikaelezea, labda sijajua vizuri, sitaki kudanganya.
Umewahi kusikia Uislamu lakini
Nasikianga.
hakuna chochote unajua kuhusu Uislamu ama Waislamu?
Hakuna.
Uislamu tunaamini Mungu mmoja ambaye ameumba mbingu na nchi na kila kitu mpaka wewe. Anaitwa Allah.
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 Oh, hiyo ndio Mungu ambao mnaabudu.
Ndiyo, na halali, hachoki, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Ndio sababu anaitwa Allah.
Allah ndio jina lake yani.
Eh. Okay.
Na wewe Mungu wako anaitwaje?
Anaitwa God.
God ni sifa, ni kama kusema bread ni mkate. Sasa bado hujatuambia jina lake.
Eh. Na nikisema ni Mungu.
Mungu ni Kiswahili na ni sifa pia.
Eh. Okay. Labda mwenzangu atanisaidia.
Kwa mfano we ni mtu, huyu ni mtu na huyu ni mtu. Mtu akikwambia unaitwaje, useme mimi ni mtu. Sawa, sifa yako ni mtu. Lakini una jina. Umesema ni Gerald, si ndio? Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Wiki.
Wiki.
Eh,
Na Wiki, Mungu wako anaitwaje?
ni Mungu tu.
Mungu hana jina.
Ni God.
God ni Kiingereza, Mungu ni Kiswahili.
Is the creator.
Eh?
Is the creator.
Creator ni sawa sifa kwamba ni muumbaji, lakini jina lake anaitwa nani?
Hapo ndio nimekwama hapo.
Ndugu yetu, mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu.
Yes. Okay.
Leo tunaulizana Mungu ni nani na anaitwa nani? Sisi tunamuita Allah kama vile Qur'ani inavyomuita. Na wewe unamuita nani?
Mimi namuita Yawe.
Yahwe. Unaona sasa kama huyu amempa jina Yahwe. Unaona sasa? Ukisema God, useme Mungu, useme Nyasaye, bado hujampa jina lake lile ambalo amejiita katika maandiko. Sasa ndugu yangu, wewe ni Mkristo wa dhehebu gani?
Mimi ni wa Evangelical.
Evangelical. Kuna lolote unajua kuhusu Uislamu ama Waislamu?
Waislamu najua wanasali Ijumaa, wanasema Mtume Muhammad ndio nabii wa mwisho, isipokuwa kuna manabii wengi Mungu ameinua wakati huu ambao Yawe ameinua ama Yesu Kristo ambaye ndio Mungu wetu tunayemwamini ameinua.
Aha, kumbe Yahwe ni Yesu.
Yeye ni Yesu Kristo.
Ala, mimi nilikuwa sijajua kumbe Yahwe ni Yesu. Lakini huyu aliyetuma malaika Gabrieli kwenda kwa Mariamu kumwambia kwamba atapata mimba, atazaa mtoto mwanamume naye atamwita Yesu. Huyu aliyetumana akamtuma malaika ni nani?
Sasa wacha niseme hapo, Yesu Kristo ndiye aliyetumana. Maana alikuwa katika, maana neno linasema kwamba Mungu ni roho, na akiwa roho, yaani alitaka kuja kumkomboa mwanadamu na alitaka kuvaa mwili wa binadamu, na hiyo mwili alivyoivaa ndio ikaitwa Yesu. Mungu mwenyewe Jehova Yawe akiwa ndani ya hiyo mwili ambao unaitwa Yesu Kristo.
Kwa hivyo ule mwili ulipokuwa msalabani kama mnavyotuambia katika maandiko, ukisoma katika Mathayo 27:45 tunaambiwa kwamba ikawa saa 6 akapaza sauti, Eloi Eloi lama sabakthani,
Yeah. Akasema yote. Yeah.
Eh, yote yamekwisha.
yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Eh, yote
Sasa yule aliyekuwa anazungumza katika ule mwili akiitana Mungu wangu Mungu wangu ni nani?
Sasa huyo alikuwa anazungumza katika hiyo mwili ni Yesu Kristo.
Alikuwa anamuita nani?
Alikuwa anamuita Mungu Baba ambaye ni Yawe.
Ambaye Yahwe ndio Yesu.
Yes, naweza sema ndio.
Wewe unaweza kutoa pesa mfuko ukasema wanajikopa, ukarudisha mkono ukasema umepata pesa.
Sasa si ndio unajua yani mambo ya Mungu ni ya kiroho. Na huwezi ukatambua, huwezi ukafafanua mambo ya kiroho, maana Mungu ambaye tunayemwabudu ni wa kiroho, na anasema mahali roho wake yako kuna uhuru.
Una andiko lolote kwamba Yahwe ndio Yesu?
Andiko iko ni vile tu saa hii sina Biblia
Biblia iko hapa, Biblia iko hapa. Usipate tabu. Shika Biblia. Hii ni Qur'ani, hii ni Biblia. Fungua andiko Yahwe ndio Yesu. Karibia tu. Ndugu yetu anatafuta andiko linalosema kwamba Yahwe ndio Yesu. Na mimi leo namwahidi likipatikana kwamba Yahwe ni Yesu atanibatiza. Sio mnabatiza watu?
kabisa, hata natafuta mahali pa kubatizia watu.
Na likikosekana mimi nasema na wewe usilimu. Uko tayari kusilimu ukikosa hilo andiko?
Wewe wacha tuendelee, wacha tuendelee. Neno inasema katika kitabu cha Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyu mwanzo alikuweko kwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulivyomokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza alikuweza. Sasa unaona hapo tunapoangalia pale tunaambiwa kwamba mwanzo kulikuweko na neno, ambalo hili neno ya imani tunayohubiri, ambapo hiyo neno lilikuwa na Mungu na lilikuwa kwa Mungu, nayo neno lilikuwa ndiye Mungu ambaye
Kwa hivyo mimi nangoja andiko linasema Yahwe ni Yesu.
ngoja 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 nakuleta hapo sasa. Kwa sababu hiyo neno ilikuwa ni Mungu na likafanyika likawa ndio likawa ni nuru.
Mungu ni neno.
Mungu ni neno, ndio hili hapa.
Na mtamkaji wa neno ni nani?
Mtamkaji wa neno ni Mungu mwenyewe. Mungu anatamka neno, na maana yeye ndio neno anatamka, na ndivyo kila kitu kiliumbwa kupitia hili neno aliyotamka.
Ukisoma kitabu cha Zaburi 33:6 inasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Yeah.
Mbingu ni neno au si neno?
Mbingu, yani naweza sema aliumba kwa, si umesema aliumba
Naomba nifungulie Zaburi 33:6. Maandiko yanasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Sasa hapo ndo nataka uniambie, je, haya mawingu ama mbingu na nchi na jeshi lake ambalo ni 33:6 Zaburi. Alafu na mimi nakupa andiko katika Qur'ani katika sura ya 5 aya 73, 72, 73. Hivi umewahi kusomewa Qur'ani?
mambo ya Qur'an mimi siwezi jua.
Huwezi jua, hujawahi kusomewa.
Sijawahi soma na
Umewahi kuona Qur'ani kwa macho yako?
nisaiona.
Lakini kusoma hujasoma.
Kusoma sijaisoma, hata nimeitamani kununua.
Umewahi kuona Qur'ani?
Mimi naionanga lakini hata kusoma sijawahi kusoma.
Sasa ngojeni niwasomee andiko moja. Huyu akiendelea kutafuta hilo andiko katika sura ya 5 aya 72.
Basi
Sikieni, sikizeni vile anasema. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam, yani Yesu mwana wa Mariamu. Unasikia, wamekwisha kukufuru. Na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamharimishia pepo na mahali pake patakuwa ni motoni, na madhalimu hawatakuwa na wasaidizi wa kuwasaidia siku ya Kiyama. Aya ya 73 inasema, kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu, yeye ndiye watatu wao, hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake. Na kama hawataacha hayo wayasemayo, kwa yakini itawakamata wale wanaoendelea na ukafiri miongoni mwao adhabu iumizayo. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema Mungu ni Yesu, Biblia inasema, Qur'ani inasema amekufuru, na hata Biblia yenyewe inasema mtu huyo pia amekufuru. Sasa wewe nipe andiko kwamba, hebu kwanza tusomee hiyo ya 33:6 kitabu cha Zaburi.
hii
Karibieni msikilize.
inasema kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Cha.
Sasa unaona hii vile inasema kwamba kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Yani alinena na hiyo neno ikafanya mbingu zikakwepo.
Sasa neno hilo, neno ambalo ni mbingu sasa, ambalo lilifanyika kwa neno lake, tunaweza kusema mbingu ni Mungu?
Sisemi hapa unachanganya. Maana hapa Hata Biblia mwenyewe mahali tulisoma Yohana ina,
Ngoja kwanza nimsalimie huyu kaka, ukiendelea kidogo nani. Naona ako na msalaba.
si ndio?
Ni bila shaka huyu ni toka ni Mkristo.
Be the water.
Mimi naitwa Ramadhani na ni Muislamu.
Na maji kafanyika.
Naye ndugu yetu unaitwa nani?
Sasa yeye mwenyewe ni neno, kama
Mi naitwa Eric Ochieng.
Eric
alitamka na zikafanyika.
Ochieng Juma.
Ochieng. Wewe ni Mjaluo bila shaka.
Mi ni Mjaluo.
Injakanye.
Aja Siaya.
Sasa kama wewe ni mtu wa Siaya na Wajaluo ni watu wazuri, mimi naamini ni watu wazuri kabisa. Nyasaye, ingie Nyasaye.
Mi namjua tu lakini simjui sana, lakini siwezi sema ati simjui juu ya Mungu ndiye aliniumba. Sasa itabidi nimjue.
Sasa mimi nakuuliza swali linalohusiana na msalaba ambao umebeba hapa. Huyu ni nani ambaye yuko hapa? Hebu sogea kidogo mpaka uone hapa. Nani huyu?
Yesu.
Amesurubishwa.
Hivi huyu ndiye Mungu ama ndiye mwana wa Mungu?
Sasa mi hiyo kitu sikuweta ati juu ya Mungu ama juu ya nini.
Asante, tusubiri hapo usikilize. Turudi kwa bwana, ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Eric.
Eric na Eric. Leo nina bahati kuwa na Eric wawili. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Yes.
Yaani bado ni neno tu.
Yeah.
Ikiwa Yesu ni neno la Mungu, mnamwita ndiye Mungu.
Yeah.
Kwa nini msiite mbingu na nchi na jua, mwezi na jeshi lake lote la huko angani kwamba ni Mungu pia ama ni miungu?
Hatuwezi tukaita hivyo kwa sababu hii ni maumbile yake.
Ni vitu Mungu aliumba.
Yeye ni aliumba.
Na kwani Yesu aliumbwa na nani?
Yesu hakuumbwa, alikuwa pale mwanzo.
Yesu ni mwanamume ama ni mwanamke?
Yeye ni mwanaume.
Hebu nisomee Mathayo 19:4.
Mathayo
19:4.
19.
19, na mimi nitakusomea mahali, kuna mahali neno inasema katika Isaia, nitakufungulia ili nikuonyeshe.
Kwanza unisomee hapo kwenye Mathayo 19 mstari wa 4.
Yeah.
Inasemaje?
Mstari wa
4.
4. Akamjibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye
Waumba.
aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mme na mtu mke, akasema kwa sababu hiyo mtu atawaacha baba na mama yake, ataambatana na mkewe, na ali hawa wawili watakuwa mwili mmoja.
Inatosha. Kwa hivyo ukisikia aliyewaumba watu mwanzo ambaye ndiye Mwenyezi Mungu, aliwaumba mtu mume na mtu mke, si ni kweli?
Yeah. Ni kweli hapo, sikatai, hata Mwanzo inasema hivyo
Kwa hivyo ukisikia mtu ambaye ni mwanamume na mwingine ni mwanamke, wote ni viumbe vya nani?
za Mungu.
Na Yesu ni mwanamume, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hivyo ni kiumbe cha nani? Ha? Ha?
Unajua
Yesu pia ni kiumbe cha Mungu.
Sio na eh? Ha?
Yesu pia ni kiumbe cha Mungu.
Unaona sasa? Hebu kwa mfano nikuongeze ingine moja.
na ngoja
Nisomee kwenye Yeremia 40:28.
Jeremiah.
ngoja, kuna mahali
Utaki hiyo ya kwangu?
wacha nakufunulia ingine hapa kwa Isaia chapter 9 ili ni maana naona unataka kuchanganya hapa watu.
Hivi inasema nini?
Mimi nawachanganya. Tunasoma maandiko sasa, nawachanganya vipi kakaangu?
Chapter 9 verse
Unataka kusoma andiko linasemaje? 9:6. 9:6, najua unaenda huko. Ama unasemaje? Eric mwingine, uko na swali kuwauliza Waislamu au ungependa kuwa Muislamu?
Je, niangalie.
Mi ningependa kuwa Muislamu.
Unaweza taka kuwa Muislamu? Uko tayari saizi tukusilimishe uwe Muislamu mzuri?
Niko tayari.
Unaona pasta, watu wanaendelea kupungua kanisani. Karibia hapa kidogo, nani Eric. Wacha
Utakubali hii dini?
usikie vile watu wanasilimu.
Wewe unapotea wewe.
Ha?
Wewe unapotezwa wewe.
Ngoja sikiliza, njoo karibia kidogo.
Kama amejitolea.
Huyu ameamua kwa sababu huyu ni mtu mzima huyu na ni mtu ambaye amesikia vile unavyonipeleka mwenyewe, ameona wewe unatudanganya kidogo. Sasa bwana nani? Bwana Eric, urudie maneno ambayo nitakwambia, sawa?
Unamwona vizuri Eric? Sema ashhadu
Ashhadu ala ilaha illallah
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammad Rasulullah. Hebu mwambie kwa Kijaluo.
Okay. Awacho gi chunya
Awacho gi chunya
Kama kawacho gidhoga.
Kawacho gi dhoga
ni onge Nyasaye
onge Nyasaye
madwarre ni walem
madwarore ni walem
en Nyasaye achiel kende.
En Nyasaye achiel kende.
To Muhammad
To Muhammad
en jaote Nyasaye.
En jaote Nyasaye.
To Yesu
To Yesu
en jaote Nyasaye.
En jaote Nyasaye.
Ok en Nyasaye kendo ok en nyathi Nyasaye.
Ok en Nyasaye Kendo ok en nyathi Nyasaye.
En jaote Nyasaye.
En jaote Nyasaye.
To kendo Ibrahim en jaote Nyasaye.
To kendo Ibrahim En jaote Nyasaye.
Kano in
Very very simple. Unaona sasa? Isidonje, si ndio? Din mar Islam, din maber. Din mar Nyasaye. Uislamu tunaamini Mungu ni mmoja, onge Nyasaye moro. Mak mana Nyasaye achiel kende. Donge. Sasa hii ni sanamu ndugu yangu. Biblia imekataa mambo ya sanamu. Ukisoma katika kitabu cha, hebu leta kidogo pastor, maana wewe umekataa kutoa andiko. Nimpe huyu kwanza. Toa hii nikuonyeshe. Toa hii kabisa hiyo. Hiyo toa hapo nikuonyeshe.
Si umekula Korani?
Hiyo ukiwa Muislamu hiyo.
Ah, wewe ni Muislamu.
Ngoja nikuonyeshe. Wewe ni Muislamu.
Hata hii kofia
Achana na kofia, kofia iko sawa.
Hata hii unafaa maana hii hata hii ni
Sasa hiyo uko na kama hii.
Amevaa niko nayo.
Aha.
Alhamdulillah.
Sasa hata wewe brother ukitaka kusilimu ni very simple. Unaona vile amesema? Maneno machache sana. Mimi nataka nimpe andiko moja katika kitabu cha, wewe usipotee, njoo usikie. Na wewe ndio utasoma hii. Wewe ndio utanisomea. Shika.
Mimi nataka kwenda.
Shika, shika unisomee kwamba una haraka saa hizi sababu ya amesilimu. Nisomee katika kitabu cha Zaburi 115 anza mstari wa 4. We mwenyewe mtajikanga na mafuta yenu.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu.
Ndio.
Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo lake.
Hebu nipe hiyo kitu. Ndio. Kama hii. Ndio. Aha.
Wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja
Anayezitumikia.
anayezitumia. Enyi Israeli, mtumaini Bwana.
Tosha. Hasa ndugu yangu, inatosha, si imeisha?
Ngoja tuendelee. Ngoja.
Umesikia ndugu yangu kwamba wanaotengeneza hizi sanamu wakawa wanazitundika, wanazitegemea, wanasema sijui nini, naona iko na mikono lakini haiwezi kujisaidia. Imetundikwa kwa msalaba na haiwezi kutembea, ina pua hainusi, ina mdomo haisemi. Wanaofanya sanamu hizo watafanana nazo, si ni kweli?
Kweli.
Wewe ungependa kufanana na hii kitu?
Hapana.
Naona sasa hii enda utupe kabisa hii. Hiyo utupe. Ndugu yangu, unaonaje wewe Muislamu kama mwenzako hapa?
Sina neno ya kuongea.
Una la kusema?
Sina la kusema, lakini nitasema.
Uko tayari?
Nitakuwa tayari.
Sahihi.
Nikuvumilia tu nikwambie baadaye.
Sawa. Karibia karibia tu usalimie wa Kenya hapa na watazamaji popote pale walipo duniani. Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Ernest.
Ernest, mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Una swali lolote ambalo ungependa kuuliza Waislamu?
Sina swali isipokuwa najua tu Mungu ni mmoja ambaye anatupenda sisi wote. Hiyo tu ndio niko nayo.
Asante sana.
Asante.
Unaonaje tukukaribishe msikitini?
Msikitini sijakataa, lakini mi nampenda Mungu, najua tu Mungu yuko.
Sawa.
Hivyo.
Asante, asante sana. Nafikiri kufikia hapa kwa siku ya leo hatuna la ziada kwa sababu muda nao umetupa kisogo, na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah atakuwa ni wenye kuendelea na programu hizi za kusemezana na wasiokuwa Waislamu na kuwafahamisha nini maana ya Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Haya ni maswali ambayo watu wengi ukiwauliza leo hawezi kujibu, hawana habari kabisa na Uislamu. Ni jukumu langu mimi na wewe mtazamaji kuweza kuwafikisha wale ambao hawana ujumbe huu waweze kuupokea kwa njia ambayo inastahili na vile ambavyo tumefundishwa katika vitabu vyetu vya dini au kulingana na Uislamu. Na ukisubscribe kwenye channel yetu vile vile unasaidia sisi kuweza kuendeleza kazi hii. Kwa hivyo ikiwa bado hujasubscribe, chukua fursa hii, it's free of charge. Bonyeza tu pale kwenye subscribe, comment na share. Shukran, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawa. Naam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha tele kwa kuwa tena mwenzetu ambaye tushamaliza dawa, lakini anasema hapana. Vile mlivyozungumza maneno yenu yamenigusa na nimeamua kuwa Muislamu. Vizuri, mtu kama huyu ambaye amekaa akafikiria bila kulazimishwa na mtu, inakuwa ni natija nzuri sana. Ndugu yetu, ulikuwa umesema unaitwa nani?
Naitwa Iki.
Umeamua kuwa Muislamu. Rudia maneno ambayo nitakayoyasema. Sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illallah
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna
wa ashhadu anna
Muhammad Rasulullah Rasulu
Muhammad Rasulullah Rasul lal.
lahi. Sema nakiri kwa moyo
Lakini kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake, ila Mwenyezi Mungu peke yake.
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hivyo ndio kuwa Muislamu ndugu yangu. Labda mwenzako aliyesilimu amechukua jina Hassan. Wewe labda kuna jina ambalo sio lazima, lakini kuna majina mengine hayana maana kabisa, inakaa kama matusi ukiitwa. Sasa unaonaje, labda unaweza chukua jina katika Uislamu ambalo ukiitwa Waislamu watajua ni mwenzao?
Usiniambie majina haya.
Kuna majina mazuri sana. Kwa mfano, kuna majina ya mitume kama vile kuna Adam, Idris, kuna Ibrahim, kuna Lut, kuna Yunus, kuna Yaqub, kuna Ismail, kuna Zakaria, kuna Yahya, kuna Isa, kuna Muhammad, kuna Hassan, kuna Hussein. Majina ni mengi mazuri. Kuna Abdallah, yani mja wa Allah. Ungependa jina gani au bado?
Nirudie kwanza nikwambie iko na jina nimesikia hapo na
Majina ama mimi nikupe jina. Unasema unaitwa Wycliffe. Eh?
wiki.
Wiki. Wycliffe. Wycliffe. Unajua maana ya Wycliffe?
Sijui, nijua ni jina mpewa tu.
Sasa mimi nakupa jina Ibrahim.
Sawa tu.
Baba wa imani.
Baba wa imani.
Anaitwa Ibrahim. Kwa hivyo sasa wewe tunachukua contact zako, alafu tunakufanyia mpango namna utakavyojifunza Uislamu. Usome Uislamu kama ulivyo, usiingie katika makundi ambayo ni makundi ambayo hayafai kabisa. Uislamu ni amani na Uislamu ni kudumisha amani na kuishi vizuri na watu, sawa? Una lingine la kusema?
Sina ya kusema.
Umefurahi kuwa Muislamu?
Si nimeingia sasa kwa kama nimesha ongea, si nimeingia.
Sawa. Karibu, karibu sana. Asante.